Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kutrendi na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, tuko na Mange Kimambi kuanzia jana, naona ameamsha popo kwenye ukurasa wake wa Instagram, na sisi kama kawaida lazima tuje tukujuze kwamba ni nini ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. By the way, Mange Kimambi kitu ambacho kakiamshia popo ni kutokana na tukio ambalo jana Harmonize, ilikuwa juzi eh?
Kwa juzi.
Ya juzi Harmonize usiku alipoweza kumzungumzia au kuzungumzia historia yote ambayo ilisababisha mpaka wakaachana na Wolper, mambo ya mapenzi mapenzi na nini, kusalitiana kama kote. Nadhani hiyo story mnaijua zaidi. So wataalamu wa mambo kama vile Mange Kimambi kwenye issue kama hizi waga wabaki nyuma, lazima waje wafunguke na nini ambacho kinaendelea. So unajua tena hawa ndo wameshika industry yenyewe, au sio?
Ya, yani Insta, ukiongelea Insta wenyewe ndio wenyewe. Ukiongelea yani kujua habari za mastaa, yani wenyewe ndio wanajua mpaka viongozi, sio mastaa mpaka viongozi. Kwa hiyo Mange Kimambi bana ni mtu mkubwa kwa issue ya mtandao.
Kweli. Saa Mange Kimambi bwana, baada ya kuona kwamba issue zimekuwa ni nyingi sana, watu wanajibizana huku na kule, ikamua azungumze kitu. Kwanza ameanza kwa kuweka video ambayo inamuonesha Harmonize akiwa anazungumza kuhusiana na kile kitu ambacho kilitokea mpaka wakaachana na Wolper. Alafu Mange Kimambi akashusha bonge la huu tunaita ni waraka, au sio?
Sio ujumbe, maana ujumbe kama ni hata matatu.
Sio ujumbe. Ya, huu ni waraka huu. So ameanza kwa kusema kwamba kwa hali ya kawaida ingebidi Hamo asemwe, kwa hapa inabidi tumuelewe tu kwamba kwa hali ya kawaida mambo ambayo Harmonize ameongea basi ilibidi asemwe, lakini kwa hapa inabidi tu tumuelewe. Sometimes wanawake tunatafutaga wenyewe kudhalilishwa na wanaume. Don't bring a relationship issue kwa media, huku ukijua kabisa ex naye akiamua kuongea utadhalilika. Kwamba wanawake bwana, inatakiwa muwe mnaangalia cha kuleta Instagram. Usilete mambo ya relationship issue kwenye mambo ya media, au sio? Ya mtu unakuta labda anaulizwa kuhusiana na maex wake, unakuta anafunguka mambo ya hovyo tu eh?
Anaanza kufunguka na yapotezee mengine.
Ya wakati inabidi upotezee, kwa sababu hao wanaume ambao unawafungukia wakiamua wenyewe kuzungumza kwako, unaweza ukadhalilika sana.
Ya,
Akasema kwamba mfano mdogo, wakati naachana na mume wangu alileta mapicha picha Insta ya mapenzi akiwa na rafiki yangu. Nilimsema kidogo yule John Cena wa kike, ila mume wangu nilijifanya kama simuoni. Yaani sikumchamba wala sikumuongelea kabisa. First of all I understood hasira za yeye kuleta picha zile Insta ili aniaibishe. Nilijua sababu ni nini, so wala sikuja kwa media kujifanya victim kusema kanitenda, na wala sikutaka kushindana naye sababu nilikuwa najua first, nilikuwa najua fika kwamba mzungu alikuwa ananikera makusudi ili nimwage ugali alafu yeye amwage mboga. Nilijikausha kama simuoni, sikumchamba hata kidogo, maana I knew mzungu angefungua mdomo kuhusu mimi ningehamisha Insta, angenidhalilisha sana kisawasawa kabisa, na ndo alichokuwa anataka kukifanya, lakini nilihakikisha simpi sababu. Somo hapa ni kwamba wanawake tuelewe kuwa mwanaume akisha kuvua chupi mkiachana usilete issue zenu kwa media. Bana matako, move on. Hata kama amekuumiza roho, jibane matako, funga mdomo na maana mwanaume akiamua kuongea unaweza kudhalilishwa kama hivi. Not every war is worth fighting. Ni kwamba mimi na ubishi wangu wote bila ugomvi wa kwenye social media na mzungu sikutaka kabisa hata kidogo, kwa sababu nilijua mimi ndo nitaumia. Nikawa mpole tu, akaweka vimoji fulani vya kucheka. Kaendelea kwa kusema kwamba mtu mshaachana tena na kusapoti biashara zako, ila wewe kila siku unamsema vibaya. Why? Kuna siku atakacho kwamba kuna siku atachoka, atakuvua nguo kama hivi, kwamba Harmonize pamoja na Wolper walikuwa wameshaachana na walikuwa washikaji wanasapotiana.
tachoka. Afa kwa washikaji tu kawaida.
Harmonize tulimuona kwenye Sabasaba alikuwa ameenda akamkumbatia na nini.
Alienda kununua vitenge vingi sana.
Kwa unaona? Kwa anasema kwamba mtu mmeshaachana lakini anakusupport kwenye biashara zako, lakini wewe kila siku unamzungumzia inakuwa sio poa. Akasema kumbuka kipindi kile nachambana na shoga yangu Wolper kuhusu vigulu vyangu.
Mnakumbuka niliandikaga habari hii ya Mondi, ila nahisi wengi mlidhani nimetunga tu, lakini leo mambo yamekuwa hadharani yote kwamba Diamond ndo chanzo cha Wolper pamoja na Harmonize kuachana.
Na unakwambia yeye huwa anajua taarifa nyingi sana. Kwa hiyo alikuwa ameshaandika hii event ya kwamba hapo anamlilia, anamtaka nani? Anamtaka Diamond. Wewe upo na mpenzi lakini bado unamlilia kuwa na mtu unamlilia Diamond. Watu wakajua ni mzee wa kutunga, lakini yule anakuwaga amesha si anatoaga taarifa huyo mdada huyo. Ni hatari.
Tari sana.
Insta ni yake huyu. Yaani huyu ukisikia ameongea kitu bana, chunguze mara mbili.
Sasa na nini na wale wanani wale wa nchi wale.
FBI wanani?
FBI naye pia usalama wa taifa wale wanapata issue pasipo wewe kujua.
Usalama wa taifa. Bila wewe kujua, unakuta mtu anajua. Sasa huyu hapa si anatoaga taarifa, yaani ndio hivyo.
Kwa issue zote alikuwa nazo mkononi.
Alikuwa nazo, naambia nishai kuandika kuhusiana na huyu hapa kumtaka Mondi.
Kumbe bwana naye kipindi machana mzungu, kumbe mzungu naye aliposti bwana picha akiwa na rafiki yake.
Post mapicha picha kwamba anamuonyeshea ili aumie. Ili aumie kwamba nilikuwa natembea na huyu, nilikuwa nafanya ile asikie.
Ili amchambe.
Isikia anaongeaje, afu mzungu naye kumbe na wazungu anachambana bana. Wazungu mimi najua wenyewe ni watu wa okay fine, wanapotezea
Ndio maana kuna ule msemo anasema sasa una roho ya kizungu.
na roho ya kizungu kwamba wazungu wenyewe bana huwa hawataki kumind, huwa kwa wanapotezea. Kumbe na wazungu bana, kwa sababu sisi tunawaonaga tu, yani wanachukua labda washikaji wenyewe waga sio kama sisi bana. Kumbe na wenyewe ukiingia Insta wanachambana vya hatari.
Chambana vya hatari bwana. Kumbe hamna, unajua kwenye mapenzi bwana ni kama tu vile dunia yote ina roho moja.
Yeah.
Hamna mtu ambaye anaweza kuvumilia kwenye swala zima la mapenzi.
Hamna hata
Mapenzi ni kitu fulani ambacho ni sensitive sana.
sana sana.
Kwa hiyo kinahitaji kwanza uwe na roho ambayo si ile ambayo ya kusema unawahi kupanic. Unajua zile.
Kabisa.
Ya, na unatakiwa uvumilie hasa kwenye hali ambayo labda mmeachana alafu nyewe wote ni masuperstar, kwamba kila mmoja anaweza akazungumza kitu na kikawa viral sana mitandaoni.
Kweli.
Unajua sasa Wolper kitu ambacho alikuwa anakosea ni kwamba alikuwa anashindwa kuwa na uvumilivu. Yeye unakuta muda mwingine labda alikuwa anampenda kwa sababu kwenye siku ile ambapo anazindua album ya Afro East Harmonize, Wolper aliweza kusema kwamba mimi nilikupenda sana.
Yeah.
Lakini ujinga wangu nilisababisha mimi niachane na wewe.
Na yeye.
Lakini Wolper tena kwenye interview anasema kwamba bwana Harmonize alimpata sponsor, mimi akawa ameniacha.
Kwamba yeye japokuwa yani kwamba sawa nilikuwa na mtu, yani manake Wolper anakubali kwamba alikuwa na mtu.
Si kwamba alikuwa na mtu, yani alimpata mtu lakini yule mtu akakubali kwamba ampoteze ili aendelee kuwa na Harmonize.
Endelee kuwa na Harmonize, okay.
Umenipata vizuri? Sio kwamba alikuwa na mtu wakati yuko na Harmonize.
Na mtu alafu yani aliamua
Alikuja mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kumsupport kwenye maisha yake asogee, lakini ikabidi ampotezee yule mtu.
akabidi ampotezee. Kwa baada ya Harmonize kupata mzungu
Ya, na baada, lakini Harmonize yeye baada ya kupata mzungu ikabidi amsahau Wolper.
amwache.
Kwa anasema kwamba mimi, Wolper anasema mimi nilijizuia, nikamruhusu yule mzungu aende ili mimi niendelee kuwa na Harmonize kwa sababu nijue hivi vitu vinapatikana tu, vipo tu, siku yoyote saa yoyote tunaweza tukapata.
Mambo ya pesa nini.
Lakini mwenzangu baada ya kupata mzungu akaniacha. Kwa hiyo Harmonize baada ya kusikia sasa vile akasema, aha, kumbe wewe unanichafua eti mimi ndo niliyekuacha kwa sababu nilipata mzungu.
Unafanya interview na unaongea vitu kama vile
Unafanya interview alafu mtu ambaye ana ujauzito wangu, mtu ambaye ana mtoto wangu unamuita sponsor.
unamuita sponsor.
Unaona, kwa kweli ilikuwa ni kitu ambacho kila mmoja alibaki anashangaa. So kwa namna moja au nyingine ndio maana Harmonize kikamkera akaamua kuweka mambo hadharani kwamba bwana ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mtu ambaye amezalilika hapo tayari ni Wolper, kwa sababu yeye ndo ameonekana ni mtu wa tamaa, ni mtu ambaye alikuwa na Harmonize lakini bado anamtaka
Wolper ya kweli. Ya date akawa na mtu Burundi, akawa na mtu na Rich Mitindo.
anataka baba tena anataka Diamond.
Ya tena anamtaka tena Diamond.
Unaona?
Da.
Wakati huo huo hata huyo Rich Mitindo labda naye pia anaweza akawa amepigwa sumu sasa kwamba kumbe hata mimi naweza nikawa naye, lakini Monde akisema kwamba muda wote bwana huyo mwanamke anamtaka, anamchukua.
Kumbe ya sometimes inaweza vile jamaa za kapaniki, unajua, afu kila mtu hapo, wale wote wanatumia mitandao, mume wake anatumia, kwa hiyo taarifa hizi ameshaziona, imeshasambaa sana. Kwa hiyo Rich Mitindo anaweza akachukua action akachukia akafanya, lakini inabidi watulie, sababu mambo ya kuaibishana kama haya sio mazuri.
Bwana, wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.